Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، إنه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, hakika Allah tabaraka wa taala sisi wanadamu ametuneemesha neema kubwa kuliko viumbe wengine, pale aliposema walakad karramna bani adama wafadalnahum. Allah tabaraka wa taala amewakirimu, tumewapa heshima, tumewapa nafasi kubwa wanadamu, akawafadhilisha ala khalqihi kuliko viumbe wake wengine wote, tena kwa mfadhilisho uliokuwa mkubwa sana. Mwanadamu amekuwa tofauti na viumbe wengine, na wanachuoni wanasema miongoni mwa takrima ambayo Allah anaizungumza hapa katika hii aya kwamba Allah amemruzuku mwanadamu akili tofauti na mnyama ambaye akili yake si sawa na akili ya mwanadamu. Amempa akili ambayo inayoweza kuchambua mambo, akajua hili ndilo alifuata, hili baya hawezi kuliacha. Hilo kapewa nafasi hiyo mwanadamu, kiumbe mwingine hana. Kapewa nafasi ya kuweza kusimamia na kuhenda ulimwengu, nafasi hiyo kapewa yeye mwanadamu. Lakini sasa takrima kubwa ni yule mwanadamu aliyesema mimi ni Muislamu. Huyu nafasi yake iko juu zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sisi Waislamu, Allah tabaraka wa taala katika ulimwengu huu ametuwekea fursa nyingi sana za kutufanya sisi tuendelee kuboreka na kuleta ufanisi mkubwa katika dunia hii, na mwisho wa siku tuondoke duniani alikuwa tumeridhiwa na Allah tabaraka wa taala, tukapate matunda makubwa zaidi katika maisha yajayo na milele huko akhera. Katuwekea fursa nyingi sana. Itoshe kwako umeteremshiwa kitabu kitukufu ambacho ni Qur'ani, kitabu ambacho hamiliki mwingine zile sisi waumini Waislamu, kitabu ambacho ndicho kinachomfanya mwanadamu ajielewe na atambue yuko sehemu ndio au sehemu sio, anajielewa kupitia kitabu kitukufu Qur'ani. Ni kipambanuzi baina ya haki na batil, Si mwanadamu wala si mwingine yote. Qur'ani itakujulisha wewe ujielewe na ujue nani ni nani na wewe ni nani. Qur'ani tukufu ikifafanuliwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni mie na wewe tu kuwa na matatizo binafsi, kutokuwa na jitihada kujituma, au kuwa na maradhi katika nafsi zetu, au kuwa na vizingiti ambavyo vinafanya sisi tusifikie kwenye tija hiyo. Lakini ukweli ni huo katika maisha yetu sisi wanadamu ambayo Allah ameturuzuku. Kadhalika si tu kwamba ameteremsha Qur'ani kwetu sisi, neema kubwa ambayo sisi Allah ametupa. Laqad manna Allahu alaykum idh ba'atha fihim au fikum rasula. Jamani, neema kubwa amemleta mwanadamu kama nyinyi, akamfanya kuwa ni mtume, akamfanya kuwa ni maasum. Yeye ndiye ambaye anakuongozeni, yeye ndiye anaifasiri kitabu hichi. Vipi kitumie? Tumeletewa sisi tunaye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah. Tumewekewa kila siku sala tano tunasali sisi. Ndani ya ibada hizi ni wazi kwamba tuwe karibu na Mola, tusikitike kwake, tumuombe yeye, tunyenyekee kwake, atuongoze zaidi katika njia iliyokuwa sawa na atuondoshe katika njia ambayo si sawa. Hii ni fursa ambayo tunayo Waislamu kila siku. Tuna fursa kila wiki, Ijumaa kama hivi, mkusanyiko unakuwa ni mkubwa zaidi, na imeongezewa nafasi yake Ijumaa kwamba katika Sayyidul Ayami yaumul Jumaa, Bwana wa masiku ni siku ya Ijumaa. Tukawekewa mikutano mikuu miwili duniani kwa mwaka mara mbili, yaumul fitri, yaumul adha, Eidul Fitri na Eidul Adha. Tunakutana Waislamu katika hayo. Lakini mu'tamar al-azim al-akbar, mkutano mkubwa kuliko yote, ni ule mkutano ambao hivi sasa viumbe wanadamu katika maeneo mbalimbali wako ambao wamesharejea, wako njiani, wako wanaomalizikia kurejea. Ni watu kukutana katika kutekeleza ibada ya hija, nguzo ya tano ya Uislamu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, na hapa ndipo kwenye tija kubwa sana ambayo inatarajiwa mwanadamu ambaye Allah amempa nafasi akaweza kuhudhuria akaenda kufanya ibada tukufu ile ya hija, huyu anatarajiwa atakaporejea awe ni tofauti kabisa, awe na mabadiliko makubwa kwa itikadi yake, mabadiliko makubwa kwa akhlaqi yake, mabadiliko makubwa kwenye mipango yake ya maisha yake kila siku. Panatarajiwa kuwa hivyo, ni mtu wa aina tofauti kabisa. Lakini fursa zote hizi ambazo Allah sisi Waislamu imeturuzuku bado yaonekana hazina tija katika maisha yetu ya kila siku. Tunatekeleza, tunafanya baadhi yetu, lakini bado ukiangalia ile tija hasa inatakiwa ifikiwe kwenye hili, haifikiwi, hatupati. Waislamu tungelikuwa angalau kwa asilimia 50 tunafikia kwenye tija hii, basi tusingelikuwa kama hivi leo tulivyo sisi wanadamu. Kabla sijaizungumza tija kubwa ambayo mwanadamu anatarajia kuipata, hasa yule aliyekwenda hija na akarudi, na ndio msingi wa mafanikio, naomba kwanza niongee na nyinyi watukufu Waislamu hasara kubwa tulizo sisi tunazo Waislamu leo katika utekelezaji wetu wa kheri kila siku. Tuna hasara kubwa, aina tatu za hasara tunazo sisi Waislamu leo. Hasara ya kwanza ambayo sisi imetukabili leo na ni miongoni mwa vikwazo vikubwa sana kufikia tija, kufikia mafanikio, kuridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Moja ni mimi au wewe kuifanya dini hii ndiyo chambo cha kutengeneza maisha yako, ndiyo chambo cha kutengeneza jina lako, ndiyo chambo cha kufika pala wewe sasa uwe mtu katika watu. Tunatumia dini katika misingi hiyo, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama katunabaisha, kasema haya mapema. Wakati Waislamu wanatoka zao Maka kuja Madina, wametakiwa wahame na wamehama. Hijra ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hakuna jingine. Lakini bado Mtume salama akatahadharisha, Ili kufikia tija iliyokusudiwa, ni lazima yule anayeondoka kwanza asafishe moyo wake, ajue anafanya hili kwa lengo gani, wapi anakwenda, lengo lake ni lipi. Lazima alijue hilo, asitoke tu kwamba anakwenda ana lake, haiwezekani. Hadithi ambayo anaizungumzia Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu arda, hadithi sahihi, innamal a'malu binniyat. Eleweni Waislamu, hakuna jambo ambalo alifanya mwanadamu ila linakuwa lina nia maalum, iwe ndio au sio, lakini nia ipo. Una dhamira gani kwa kufanya jambo hilo? Yawezekana unaswali, dhamira yako nini? Umetoa mali yako, dhamira yako nini? Unasoma, dhamira yako nini? Unafanya kazi, dhamira yako nini? Innamal a'malu binniyati, lazima kuna kitu unafanya kwa sababu gani? Muhammad sallallahu akatahadharisha, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, na si vinginevyo kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa nia. Yeye anafanya kwa nia gani? Yaani nini anakusudia, anamfanyia nani na anakusudia nini kwake? Hilo jambo la msingi ambalo Mtume sema akalitanabaisha lieleweke. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule ambaye anayeondoka hapa, hijra yake anayeondoka kutoka Maka na Madina ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Hivyo ndivyo alivyokusudia, ataka dini ya Allah iwe ndo mstari, iwe ndo tawala, iwe ndo iliongoza maisha yake chini ya mwevuli na uongozi wa Mtume Muhammad sallama. Dhamira yake ni hii, basi huyo amepata kwenye hilo, natija itaonekana. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, lengo lake la kuondoka dunia ili akaipate huko anakoenda, hali imekuwa ngumu hapa alipo, lakini anatarajia kupata dunia huko aendako. Au imraati yankihuha, au hapa Maka amekosa mke, huenda pengine akina Madina kwa sababu ya ugeni wake anaweza kazawadiwa mke, amekwenda kwa dhamira hiyo. Fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, hijira yake itakuwa kwa kile ambacho amekiendea kwa Allah na mtume wake. Hijira nia ni moja tu, lakini kwa dunia kila mmoja na dhamira yake aliyokusudia. Hili jambo leo sisi Waislamu linatutesa. Kaja mtu ndani ya msikiti kusali leo Ijumaa, anajua leo Ijumaa hivi amekuja kusali kitu gani ambacho anatakiwa yeye akipate leo na afikie wapi, anajua hilo. Amekuja kwa sababu ya mazoea, watu wanasali Ijumaa na mimi nakwenda Ijumaa, tatizo liko wapi? Anakuja kwa sababu akibakia mtaani atachekwa, kwa nini yeye amekaa sasa tumeenda kuswali? Anakuja kwa lengo hilo, ndivyo ilivyo. Lakini ana dhamira gani kuja kusali Ijumaa leo? Kuna kitu gani tarajiwa kwenye sala yake ya Ijumaa leo? Uislamu, Allah ameumba binadamu, hakuumba bure bure, na kila kilichowekwa kina lengo, hakijawekwa bure bure. Una dhamira gani wewe kuja kwako leo hapa unatafuta nini? Kwa sababu tunakuja tu kwa mazoea na kuogopa kuchekwa mitaani, hatuna kitu, basi ndio mtihani. Anayejua anakuja kufanya nini leo huwa na maandalizi kabla ya kuja. Elimu ndio jambo la kwanza, mipango kabla ya kwanza, anatengeneza na kujitathmini mwenyewe, halafu anakwenda anajenga mabadiliko siku hadi siku. Lakini kuwa sisi hatuna hili, tupo tu, hatuna tunapofikia. Hadithi ambaye inazungumza Ka'b bin Malik radhiallahu ta'ala anhu, Imam Ahmad na Imam Tirmidhi wanayo hadithi katika vitabu vyao. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ma dhiibani jai'ani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsi almar'i ala min hirsi almar'i min hirsi almar'i min hirsi almar'i ala almali washarafi lidinihi. Anasema Mtume salama, si mbwa mwitu wawili waliotupwa wakaachwa kwenda kuwavamia wanyama ambao ni kondoo. Mbwa mwitu wawili hao wenye njaa wameachwa wakaenda kuwavamia kondoo. Hao hawana madhara kwenye kondoo wale kuliko madhara ya pupa ya mtu kwa lengo la kutaka mali na heshima yake, Lakini akiitumia dini yake, huyu ana madhara makubwa zaidi. Waislamu, hadithi hii inatuambia hivi: anna alhirsa ala almali waljaha wasultani aktharu ifsadan. Vitu hivi, pupa ya mtu kwa ajili ya mali, cheo, mamlaka, ukubwa, dunia yake, pupa yake, aktharu ifsadan, hii ina madhara makubwa zaidi min ifsadi dhiibaini lghanami, kuliko madhara ya mbwa mwitu wawili kwenye mbuzi. Lugha hii anayezungumza Mtume Muhammad sallam, anazungumza na watu ambao wanajua nani mbwa mwitu, ni yapi madhara yake. Leo wewe uzungumziwe zaidi na fisi na mbuzi. Hebu niambie, ni fisi wenye njaa ambao hajala na siku kadhaa hajala, katupa kwenye kondoo, kwenye mbuzi, mbuzi watakuwa na hali gani wale? Sasa madhara yale hayafikiwi namna utakavyoshambulia na kuleta madhara kwa wanyama wale. Madhara ya mtu anayetumia dini kwa lengo la kutaka mali, dini kutaka heshima, dini kutaka shakhsia yake, dini kutaka jina lake, madhara yake ni makubwa zaidi kuliko madhara ya mbwa mwitu kwenda kwenye wanyama hao, mbwa mwitu, kondoo, mbuzi mfano wake. Maneno haya siyasemi mimi, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kuonesha hii ndiyo athari tuliokuwa nayo sisi leo. Dini yetu sisi imekuwa haina nguvu katika jamii, hatufahamiki, hatueleweki, hatuna nguvu. Miongoni mwa sababu ni madhara haya sisi tunayo. Wasomi wengi, vitabu vingi, misahafu mingi, misikiti mingi, lakini pamoja na yote haya yaliyokuwepo, kuna athari gani katika jamii yetu tunaishi nayo? Kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla, unakuta madhara ni makubwa kuliko tija yenyewe. Miongoni mwa hasara, miongoni mwa sababu ni hii. Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe kwamba anatengeneza shakhsi yake kwa Allah vizuri, kuanzia moyoni mwake, anafanya jambo hilo alifanyalo, ibada hiyo anaifanya, anamfanyia nani na kwa lengo lipi, wapi anaelekea, halafu aona tathmini ya mara kwa mara kwa hiyo jambo alifanyalo. La kama unafanya tu, umezaliwa Muislamu, upo nionekane au nisionekane, sifai au nipendeze au na lengo langu pahala fulani. Ukifanya kwa hayo twende, lakini ujue ya kwamba hasara ni kubwa kwa nafsi yako na jamii yako na mbele ya Mungu. Usubiri sasa, ambacho hichi hakiepukiki. Waislamu tunakufa kila siku, tunazikana kila siku. Hal ma wasala alhin an nughayyira sulukana, hajafika wakati tukabadilisha tabia zetu Waislamu, tukachange? Hajafika wakati huo bado tu. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum min dhikrillah, haijafika wakati wa wale walioamini wawe na hofu kwa Mola. Dhikri ya Mungu wanayo, Qur'ani wanayo. Kwa nini haijafika wakati watu wakajenga hofu kwa Allah, wakabadili mwelekeo wao, wakawa sahihi kuleta athari nzuri katika jamii yao? Haijafika wakati huo. Dhara jingine ambalo leo sisi Waislamu limetukumba, mwanadamu almutaassib lirai shakhsi, mwanadamu kubakia au kung'ania kuona yeye yupo katika haki zaidi kuliko mwingine, anashindwa kujua yeye mwanadamu akili ni nywele, kila mmoja na zake. Ikiwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akiwa hai anatamka maneno halafu wanakuwa na tafsiri tofauti kwenye maneno yale yale. Aliposema asiswali mmoja wenu swala la asiri mpaka kwa Bani Quraidha, maneno haya yako wazi, yamezungumzwa, masahaba wameyasikia, la yusalliana ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha. Jamani, jamani, tahadhari, asisali mmoja wenu alasiri illa kwa Bani Quraidha. Wamekuwa pale, wametakiwa baada ya kurudi katika mapambano, wameambia jamani, Mayahudi washasaliti huko, Bani Quraidha washasaliti huko, kwa hiyo watu watoke tena kupambana nao. Mtume salama akatoa spichi fupi, akahimiza watu waondoke waende wakasalie kule kwa lengo la kutaka kwenda kuweka sawa mambo. Maswahaba walipoondoka wakaondoka wote kama mtungo moja kwa moja, walitofautiana. Mtume mbali na wengine wakaondoka sehemu nyingine. Hasa hao waliondoka upande mwingine ambao hawakuwa na Mtume salama, Kufika njiani, alasiri imeshaingia, hawajafika kwa Bani Quraidha. Nini wafanye sasa? Wakawana makundi mawili, mmoja akasema hapana, jamani, nyinyi hamkumuelewa Mtume salama dhamira yake, tufanye haraka, lakini tumejitahidi, alasiri ishafika, naenda kwenda zake, tusali kabisa twenzetu. Lakini hapana, maneno yako wazi bwana, tusisali hapa ila kule, hata ikiondoka lugha ya Mtume iko wazi, twendeni kule. Hawa wakatalafiana, wako waliosali, wako ambao walikwenda moja kwa moja kule, ni maswahaba wakiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walipokwenda kule, wanahadithia ile habari, Mtume anaichukua, hakuwa na muda wa kujaji, ametafsiri kwamba wote wana nia nzuri kunielewa mimi na kunifuata mimi, twendeni na mapambano. Hivi ndivyo Mtume alivyotatua mzozo ule, kamdhania dhana nzuri kila mmoja, ingawa katika yule yuko waliosibu zaidi, yuko waliojitahidi akapata na ujira mara mbili, yuko alijitahidi kosa ana ujira mara moja, yuko lakini kwa mazingira yale na wakati na fursa ile, hapakuwa na muda wa kujaji hilo, malipo anayo, twendeni. Tafsiri iko mbele, kwa sababu alasiri haiondoki kwenye wakati wake ni ule ule. Leo sisi Waislamu hatudhaniani dhana nzuri, wallahi inasikitisha. Mwenzako amejitahidi kafanya kazi kweli kweli, inafika pala anaondoka duniani, anakufa, unathubutu kuinua mdomo na kuzungumza, yule hafai, huna ruhusa kuunga mkono hata maziko yako usiende. Subhanallah. Uislamu umetuonea huruma mpaka mtu amekufa bado naambia watu 40 wakisimama ambao Mungu hamshirikishi, basi dua yao wale wakiomba, na aliyekufa akiwa hana shirki watashufaiwa. Nafasi hiyo tumepewa Uislamu mpaka na muda ule bado unakosa sensi ya mapenzi na huruma kwa mazingira magumu kama yale ambayo wewe utaingia na wewe, na ukifika pale hutoki tena. Kwenda mbio kumwombea, kuomba kwa Allah mwenzako apate faraja, unasema acha naye, manake angamie huyo, lishakuwa potofu hilo. Wewe unaithibati hiyo, basi mdhanie dhana nzuri mwenzio, mbona kajitahidi na kafanya mengi mazuri na wako wanaomsifia kwa mazuri. Sasa wewe acha chuki yako binafsi, jenga dhana nzuri. Kakosea, lakini alikuwa na jitihada ya kweli, na madhari ya kufa kafiri ni Muislamu, basi anafaa kuombewa huyo. Wewe unasema afai, usimwombe dua, usisogee. Amekuwa ni kafiri babake Ibrahimu huyo. Uislamu tumefikia hatua hiyo. Hebu tujiulize Waislamu, hivyo kwa akili hiyo tutaweza kufanikiwa sisi? Hapa tulipo tunaweza kutoka? Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Tuangalie wema waliotangulia. Narudi kwa Imam Shafi rahmatullah alayhi, katika maimamu wanne ambao Ahlus Jamaa wanawategemea kweli kweli, na ni wasomi, hatudiriki kuzikuta elimu zao, na wameishi katika karne bora kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imam Shafi rahmatullah anasema, wallahi ma ubali an yadhhara alhaqu ala lisani au ala lisani khasmi, mimi sijali ikiwa itadhihiri haki kwenye ulimi wangu mimi au ulimi wa mwenzangu ambaye niko tofauti katika mtazamo. Ikiwa haki imedhihiri, mimi sijali. Nini ambacho nakizungumza hichi? Anaonyesha wazi kwamba yeye kajitahidi, lakini bado hajaleta ukamilifu kwamba mimi ni 100%. Bado ana ubinadamu anao, kajipa, kwa sababu ana akili na binadamu ana sifa kukosea. Kwa hivyo kajipa ubinadamu, hii naona haki, lakini ikitokezea kwa mwenzangu ikawa ni haki zaidi, mimi sijali, hiyo ndio haki na mimi naitaka hiyo. Lakini naelewa hatuko hivyo, tofauti kabisa. Kwa hili tatizo ambalo Waislamu leo limetukumba tunalo, kama hatukuweza kujirekebisha kwenye masala kama haya, hatuwezi kufanikiwa. Jambo la tatu na la mwisho ambalo ni hatari kwenye umma huu sasa, sisi leo Waislamu, lakini wallahi nu'minu bil asbabi, tunaziamini sababu, wala nu'minu bil musabbib, hatumwamini yule Mungu mwenyewe aliyeweka sababu, tunaziamini sababu. Unaona wewe elimu yako ndo sababu ya mafanikio, unaona wewe cheo chako ndo sababu ya mafanikio, unaona wewe ajira yako ndio kila kitu, bila ajira wewe huna maisha. Yaani tumetengeneza imani kwenye vitu badala ya Allah tabaraka wa taala. Hilo ni kosa kubwa ambalo leo sisi tunalo.
Ndio maana kufuru zimekuwa nyingi, shirki zimekuwa nyingi sana, kwa sababu ya itikadi hii tuliyokuwa nayo. Mwanadamu hawezi kwa jambo la kheri, kwa sababu ana jambo analo, anajua nikiacha hapa sina maisha mie, kwa hiyo anashindwa kufanya kheri, kisingizio maisha magumu. Kwa hiyo mtu amejiacha. Tatizo liko wapi? Tunaamini vitu badala ya Mola mtukufu. Dini ya Mungu hatuifanyi kazi, hatusomi, hatujishughulishi, hatuna utafiti. Mimi maisha haya ndawezaje? Mimi siwezi kusurvive, niachie hivi. Kila mmoja na lake. Anayesoma lengo lake maisha, atengeneze maisha, nyumba nzuri, gari nzuri, basi. Lakini je, anafikiriaje kuhusiana na dini hii? Hakuna. Ndivyo alivyokuwa wenzetu hivyo, haiwezekani, sivyo hivyo. An Zaidi ibn Khalid al-Juhani, anasema Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu ta'ala anhu qala salla lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salata as-subhi, siku moja Mtume Muhammad akatusalisha sala ya asubuhi bil Hudaybiyah, ilikuwa katika eneo la Hudaybiyah, ala ithri samaa, wakati huo ilikuwa ndo kwanza mvua inamalizika kunyesha. Yeye sisi akatusalisha. Kanat min al-lailati, ilikuwa ni wakati wa usiku. Falamma nsarafa, alipomaliza sala ile, akbala an-nasa, alielekea watu, faqala, akasema hal taduruna madha qala rabbukum, mnajua nini kasema Mola wenu? Qalu wallahu wa rasuluhu a'lam, wakasema Allah na mtume wake ndio wanaojua, sisi hatujui. Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala, kasema Allah tabaraka wa taala, hadithi al-Qudusi, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun, imefika asubuhi katika waja wangu wako ambao ni waumini na wako ambao wamenikufuru mimi. Fa amma man qala, ama yule atakayesema mutirna bifadlillahi wa rahmati, na ni miongoni mwa dua ambazo mimi na wewe tunapaswa kuzisoma baada ya mvua kumalizika. Mutirna bifadlillahi wa rahmati, tumenyeshelezewa kwa fadhila zake Allah na rehema zake. Atakayesema haya, fadhalika mu'minu bi, huyo ananiamini mimi, wa kafirun bil kaukabi, na huyo ni kafiri ambaye amekataa kaukab, ya nyota. Wa amma man qala mutirna binawi kadha, tumenyeshelezwa sisi na nyota fulani, wa kadha wa kadha, fadhalika kafirun bi, huyo amenikufuru mimi, wa mu'minu bil kaukabi, na yeye ndio ameamini sayari hiyo nyota hiyo. Rawahu al-Bukhari. Hii ilikuwa ni tabia ya Waarabu. Wako ambao walikuwa wanaabudia nyota. Kwa hiyo wanafika pahala mtu anaamini nyota fulani inapodhihiri kuna neema fulani, na nyota fulani ikidhihiri kuna nuksi fulani. Yani wanaamini vitu kama ndio vinavyoleta, hawamwamini Mola anayeweka ile mambo ile sababu. Sasa sambamba na hadithi leo, ndio leo unakuta watu sasa hivi maskini ya Mungu imekuwa sasa mambo yao mengi ya kheri hawayafanyi, ila lazima warejee kwa wataalamu wa nyota, watazamie nyota zao, alafu kisha mwambie jambo lako hili fanya siku fulani, muda fulani, ndio nyota inavyozungumza hivyo. Anaamini hilo, anaamini bila hilo mambo hayawezi kuwa sawa. Imani hii asilimia kubwa ya Uislamu wanayo, na wako ambao wanaamini kwa nafasi alikuwa nayo, elimu yake alikuwa nayo ndiyo inayobadilisha mambo. Kumbe hapana, Allah yeye elimu ni sababu, yeye anatakiwa na tawadhu ya kweli na amombe Allah kwenye jambo lake hilo, lakini sinajua, ndasema tu mimi. Sio tu useme kwa sababu unajua. Hapana, rudi kwa Mola wako. Anakwambiaje? Fadhakiri nafati dhikra, kumbusha iwapo utafaa ukumbusho. Yani pia lugha ya kusema, maneno ya kuzungumza kwa wakati, lazima uangalie lengo ni manufaa, sio madhara. Sasa wewe unaamini elimu yako, cheo chako, nguvu yako uliyokuwa nayo, mali ndio vinabadilisha mambo. Kumbe sivyo mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo shirki aina hii tunayo, shirki ya kuabudia nyota, shirki ya kuona elimu yako ndio ina manufaa, shirki ya kufuata hawa ya nafsi yako ndio tunazo sisi leo. Tutafanikiwaje sisi leo? Tunasali sala tano kila siku, Ijumaa, Idi zote tunasali, watu wanakwenda hija wanarudi, tunasoma Qur'ani, tunaye Mtume salama, lakini hali ndio hizi. Vipi? Wa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha Fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum ud'u Allaha wa antum muqinun bil ijaba. Alhamdulillah subhana man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tabi'ahuma sara fi dhawi an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, ibadatul hajj, ibada ya hija, yudhakkirna bi abina wa abil anbiya Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ibada hii inatufundisha sisi turejee na tujifunze kwa nani? Kwa baba yetu, baba mitume kwa imani, Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Inna aula nnasa bi Ibrahima alladhina tabauhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu. Watu stahiki kwa Ibrahim na waliomfuata Mtume Muhammad namba moja, na walioamini na wanafuata katika hilo. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala kataka sisi wanadamu tusome kwa njia ya practical, kutuonyesha ipi imani sahihi kwa kiumbe ambayo anatakiwa awe nayo, na ipi yakini ambayo mtu awe nayo, daraja ya yakini ambayo mtu awe nayo ili aweze kufanikiwa. Tukapewa mfano kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, mfano mzuri kweli kweli. Angalieni mazingira haya. Ibrahim alayhi salatu wasalam alifanya kazi ya dawa, hakutegemea kiumbe. Alikuwa na wazazi na wengi wasaliti, lakini alimtegemea Mola mtukufu. Aliamini ya kwamba hao viumbe wa Allah, viumbe wa Allah, nimetumwa kwa ajili yake, nitafanikiwa pamoja na vitu, nitafanikiwa. Lengo ni lipi? Mimi tu kumtambua Mola. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo Ibrahim yeye alilipata, kwanza yeye mwenyewe alikuwa na maarifa, Allah alimpa. Wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard waliyakuna minal muqinina. Elimu aliyopata ilimfanya ilijenga kuwa na yakini ya kumjua Mola wake. Usipokuwa na maarifa si rahisi kuwa na yakini. Yakini inakuja baada ya kumjua nani Mola wako. Ibrahim alimjua nani Mola wake, alisoma. Allah akamsomesha, akampa elimu, akamjua Mola wake nani, yakini ikapatikana. Na usipokuwa na yakini huwezi kuwa na subira. Hayo vitu lazima vitazamwe katika maisha ya kila siku ya mwanadamu. Kwa Ibrahimu anapelekwa na watu wake kutiwa ndani ya moto kwenye tanuri aunguzwe. Subhanallah. Maneno aliyosema ni yapi? Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam Ibrahim alayhi salatu hina ulqiya fi nar qala hasbi Allah wa ni'mal wakil. Maneno yake ndo haya, alisema hasbi Allah wa ni'mal wakil, mimi anayenitosha ni Mola wangu, si baba yangu wala sanamu la baba au chochote kile. Anayenitosha mimi ni Mola na ndiye anayepaswa kutegemewa. Dhara si kwa moto, dhara si kwa sanamu, dhara si kwa baba, dhara ni kwa Mola mtukufu Allah. Kawaambia haya hayadhuru, haya hayana manufaa, kashawaeleza. Kwa hiyo anathibitisha hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ibrahimu anatupa kwenye moto, anaendelea kuungua. Allah tabaraka wa taala arada an tabqa naru naran mutaajija, ubakie moto vile vile unawaka vizuri, watu wanautazama, akauacha. Alikuwa na uwezo Allah tabaraka wa taala, ni walilahi junudu samawati wal ardhi, majeshi yake yote mbinguni na ardhini, kuleta mvua tu ikazima, jambo jepesi, upepo tu kaperusha, jambo jepesi, wale jamaa wote wakafurumushwa, jambo jepesi, lakini kaacha vile vile watimize azima yao. Moto ukiwaka, akiwa ndani ya moto, hinaidhin qala, hapo Allah akasema ya naru, ewe moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahima, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Muislamu, unaposoma aya hii, naomba uwe na yakini na utambue kitu gani kilichokuwepo hapo unachofundishwa.
Allah anatuthibitishia Ibrahimu alikuwa na yakini, alikuwa na imani sahihi, alimtegemea Mola tu, si kingine chochote kile. Allah anathibitisha hilo kwa Ibrahimu. Moto anawambia zima, usimunguze Ibrahimu tu, waka, lakini Ibrahimu asiungue. Naam, moto umewaka, umemalizika, Ibrahimu katoka salama. Wallahi alazim, ikhwan Waislamu, tukifikia kiwango hichi kwa asilimia angalau 50 tu, mabadiliko makubwa yapo. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadili kwa watu mpaka wenyewe wabadili kwa ndani nafsi zao. Elimu ya dini kwetu sisi ni zero. Yakini utaipata vipi? Ngumu. Vipi utasubiri? Ni ngumu. Kwa hiyo imekuwa ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa, athari hizi ambazo mtu alikuwa nazo ndio tija ambayo anatakiwa haja akirudi awe nayo. Mafanikio yapatikane ni haya, akirudi amekosa haya, athari haitopatikana, itakuwa ni sifuri, hamna kitu. Qala alayhi salatu wasalam, man salla alayhi salatan sallallahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت ولي مولاها. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام. رب نجنا من الظلمات النور برحمتك.
Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali.